Ukaondoka. Sasa mimi mbona sijui inakuwaje? Inakuwaje? Wakati wa zamu. Kuna wakati Mungu anachaga watu walie. Analie ili ajue kwamba Mungu ni wa zamu. Wakati wake ukishafika unafanyaje? Zingatia, wakati umemwomba Mungu unasubiri zamu yako, epuka kunung'unika, epuka kuchoka kumtumikia Mungu, epuka kurudi nyuma, epuka kukata tamaa. Na mambo ambayo shetani yafanyaga ndio haya, kwamba akisha kuona tu wewe ni mtu wa kukata tamaa, ni mtu wa kunung'unika kidogo tu, anaanza kurudisha nyuma baada ya kuendelea kutumikia Mungu. Wakati ukinung'unika tu na ile zamu yako kama ilikuwa inakaribia, anarudisha nyuma. Hivi kuna watu wanaelewa? Au nichukue mfano gani? Nichukue mfano mmoja hapa. Nani anaweza kaja mmoja hapa? Njoo hapa. Sema unaona kama huyu ni baraka yangu huyu. Nenda pale. Yaani huyu ndio baraka. Basi kwa tulee mfano. Angalia kule. Mfano ile ndio gari langu nalikaribia. Wakati naendelea kuomba, Bwana onekana. Jitukuze Bwana Yesu, mimi ni mtumishi wako. Nikumbuke, nataka gari, nataka mtoto, nataka unikuze hivi na hivi, nataka imani yangu iongezeke, nataka nimiliki kile, nimiliki nyumba ile, nimiliki uwanja ule. Wakati unaomba unakaribia kwenye zamu yako. Bwana nikumbuke, afu kachukua na sadaka yako kaweka hapa. Mungu asema hehe, mwanangu huyo. Sogea, sogea, sogea kijana. Tayari baraka yako inakaribia. Sasa shetani alivyo ajabu, akija tu, usisogee sana, rudi nyuma kidogo, hapo hapo hapo. Shetani alivyo, wakati unakaribia, sasa anaweza kupiga kwa jamani, hii ndo nini jamani? Yaani nimekuwa kwa kuomba, yaani magonjwa na Mungu namtumikia afu simuoni. Naomba kama nisikii. Mungu kama ndio hivyo, sitaki tena kutumikia. Kanisani siendi. Mchungaji gani anakuuliza, kanisani kwa Bwana, kwani wewe hujui naumwa? Tayari umesharudi nyuma hapa. Baraka yako inasogea sogea mbele. Inasogea kwa wakati ulikuwa unaikaribia inasogea huko, tayari umeshakwama wakati ulikuwa inasogea. Wakati unazidi kumtumikia. Hivi mnaelewa? Ndivyo ilivyo adui analetaka vikwazo. Sijakuruhusu rudi, unaenda wapi kijana? Ndivyo adui analetaka vikwazo juu ya watu. Wakati anakaribia zamu yake ya kubarikiwa, yeye anaangalia matatizo yanamwacha, asili anaingia ndani. Kama alikuwa na maombi hawezi kuomba tena. Kwa kadri anapovunjika moyo, baraka zake zina, wakati akawa amezivuta kabisa, zinasogea, zilikuwa pale, baada ya kusema imesogea. Lakini kwa watu ambao hawaangalii vikwazo, hawaangalii nani, hawaangalii si fulani kasema hivi, hawaangalii hivi, wanaangalia Yesu na zamu yao, siku ikifika inafika, hawaangalii. Kadri wanaposogea na baraka zao inasogea. Njoo huko. Unasikia hapo? Bwana onekana hapo hapo. Mungu onekana, Mungu onekana. Hata kikwazo kija, anasema wewe kikwazo kaa pembeni, anasogea. Baraka sogea hapa. Unaona baraka inasogea tu wakati mimi naendelea. Maana nimeepuka changamoto za kujizila, za kujichukia. Kuna watu wanajichukiaga wenyewe. Usijichukie mwenyewe wewe. Wewe si mtu wa kawaida, na Mungu amekuchora katika kitanga cha mikono yake. Anakuwazia mema. Anasema mimi ndimi Mungu niwawaziaye mema wanadamu, wala siwawazii mabaya. Mungu anakuwazia mema. Yesu anakuwazia mema wewe. Yesu anakuwazia kuinuka. Yesu anakuwazia kupona. Yesu anakuwazia kuponya majeraha yako, kuponya vidonda vyako. Anakumbuka maombi yako, anakumbuka mateso yako, anakumbuka utumishi wako. Zamu ikishafika imefika, hakuna atakaye kupinga. Anaosema mchana leo aliyokuwa anapingwa hatapingwa tena, maana iko nguvu ya Yesu Kristo hapa. Sema amina kubwa. Naendelea sasa kumtumikia Bwana Yesu. Angalia. Mungu onekana, onekana Mungu. Niko mbele zako mtumishi wako. Oh, asante umenibariki.
Umeninua, umenipa mtoto, na kumbe bado hajakupa, lakini unaona kiimani. Unajua watu wa namna, naona kiimani. Asante Bwana, umeninua, umenipa uchumi. Unaona kiimani huku unafanya kazi yako. Asante Bwana, umenifanya kuwa mkuu. Asante Bwana. Kikwazo kinakuja, unapiga teki, inaanguka chini, unaenda kusogea, unaendelea kwenda, unaenda kwenda. Baadaye zamu yako ikifika, umeikamata, umeibeba, hakuna atakaye kuzuia tena, hakuna atakaye kupinga tena. Pokea zamu yako wewe. Anasema mimi nainuliwe leo. Hey! Zamu yako. Haleluya. Haleluya. Asante kunipa soda. Mpe Yesu makofi. Weka montisha, piga wako. Haleluya. Zamu yako leo. Mwambie nako zamu yangu leo na mwambie na mimi zamu yangu leo. Mwambie niko natembea kwenye zamu. Yaani wewe ukijua hili kuwa unatembea kwenye zamu, hakuna kitu kitakacho kubabaisha juu ya maisha yako. Hata kama kuna watu watakudharau, lakini wewe unasema na mimi iko zamu yangu ile pale. Hata kama watu watasema nga nga nga, unasema zamu yangu iko pale. Sema amen. Zamu, zamu, zamu. Mwambie jirani yako zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu ipo, ipo. Epuka uchungu, epuka kukata tamaa, epuka kuangalia matatizo. Mwambie jirani yako epuka kuangalia matatizo, angalia zamu yako. Yaani wewe sema hivi, zamu yangu. Leo unaanza, wengine wanaanza kupanda magari leo, si wanaenda wapi, si Kariakoo, wanakaa Ubungo, si wapi. Anza kusema humo humo kwenye gari, zamu yangu. Ukipanda tu gari, ukikaa kwenye kiti namna hii, hata ukimwona zamu yangu. Ukiangalia zamu yako, hata naye kutukana, hata kama walikuwa na kuloga wachawi namna hiyo, sasa zamu yako ipo ya kuwapiga wao. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo, ukawe mshindi. Pokea neema Mungu, ukawe mshindi. Sema amina. Habakuki aliambiwa aandike njozi, aliweke pale anapoisoma watu waione. Sasa nyingine jamani, muwe mnaandika njozi zenu, sawa? Bandika kule chumbani kwako kule. Unataka uwe nani? Dada, upo? Andika, mimi nataka ndoa nzuri. Andika pale ukutani na nyumba ya namna hii na watoto hao hapo. Si nani unataka nini? Andika, bandika ukutani. Ukiamka kitandani tu, oh baba, angalia njozi yangu hii. Nataka hii Bwana. Zamu yako iko wapi? Zamu yangu. Nataka hili na hili na hili. Zamu kishafika, Mungu anaangalia ndani yako imekuwa. Shida, kuna vitatizo wewe zinakufanya ulie kwa sababu hujui zamu yako kuiandika vizuri. Iandike. Hata mtu akipita akisoma hivi anasema huyu aliye mjinga. Ndivyo ilivyo wakati wewe una maana. Inua mkono juu na unasema kwa jina la Yesu Kristo, Yesu nikumbuke na mimi zamu yangu iko, nikumbuke, nikumbuke.